Yes, karibu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Simulizi na Picha kwenye simulizi ambazo huwa zinaletwa kwenu hapa na mimi msimuliaji wako Mchox International ama MC Mchox. Na leo tuna simulizi juu ya Malkia Elizabeth wa pili ambaye amefariki hivi karibuni. Tupate kujua jinsi ya kupeana madaraka kule ya kifalme nchini Uingereza na namna gani ambavyo watawala huwa wanafanya. Kwa kuanzia tu naanzia pale ambapo Septemba 8 mwaka 2022 mtawala dola wa Uingereza, vyombo vingi vya habari ikiwemo Swahili 24 Media tulisikitishwa na kifo cha Malkia Elizabeth wa pili akiwa kwenye kasri lake kule Balmoral huko Glasgow nchini Uskochi. Malkia Elizabeth anatajwa kutawala kwa muda mrefu wa miaka 70 katika historia ya utawala wa dola. Amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Kifo chake kimeitingisha dunia nzima, na Uingereza huwa imeweka taratibu rasmi zitakavyokuwa baada ya kifo chake na nani atachukua madaraka yake, ambapo tayari mtoto wake mkubwa wa kiume Mfalme Charles wa tatu amekabidhiwa kiti hicho. Ili kusoma nyakati za utaratibu wa kifo chake, basi unaanzia pale ambapo shirika la utangazaji wa Uingereza BBC kabla ya kutangazwa kwa kifo chake, vipindi vya kawaida vilisitishwa na watangazaji kuvaa suti na tai nyeusi. Baada ya kifo chake, ujumbe wa London Bridge is Down ulitumwa na katibu binafsi wa malkia wa waziri mkuu Liz Truss, ambapo waziri mkuu aliziarifu nchi 15 ulimwenguni ambazo ni himaya ya Uingereza kupitia ujumbe maalum. Baadaye akaziarifu nchi 36 zinazounda Jumuiya ya Madola ikiwemo Tanzania na viongozi wengine ulimwenguni ili ufanywe kabla ya umma kuarifiwa. Bendera ya Uingereza na himaya zake ikashushwa na kupepea nusu mlingoti, huku wavuti maalum ya kasri la malkia ikibadilika rangi kuwa nyeusi. Vivyo hivyo kwa kituo cha habari cha BBC ambacho kwa kawaida rangi zake ni nyekundu kikabadilishwa na kuwa na rangi nyeusi. Hata hivyo, kutakuwa na siku 10 za shughuli kadhaa kabla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili, na tayari waziri mkuu Liz Truss ambaye amekutana na malkia mapema wiki hii pamoja na mawaziri wake wataliona jeneza la malkia likiwa St Pancras, huku mrithi wa kiti cha ufalme Charles akitaraji kuzuru miji mikuu ya nchi zinazounda muungano wa ufalme wa Uingereza ikiwemo ya Northern Ireland, Scotland na Wales kabla ya maziko ya mama yake. Kitakachojiri ndani ya siku 10 ni Charles kutangazwa kuwa mfalme, na ndipo mnyororo wa urithi wa kiti cha ufalme utabadilika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 70, na shughuli za bunge nchini Uingereza pia zitasimama kwa siku 10. Katika siku ya pili, waziri mkuu ataliona jeneza la malkia, na kwa kuwa amefia Uskochi, sheria ya Operation Union itapitishwa ili kuruhusu mwili wake kusafirishwa kwenda London kwa treni ya kifalme, ambapo itafanyika na endapo itafanyika kwa mujibu wa taratibu za kawaida, na kama itoamriwa kusafirishwa kwa treni, sheria ya Operation Overstars itapitishwa kuruhusu mwili wake kusafirishwa kwa ndege. Aidha, katika siku ya nne, Mfalme Charles ataanza ziara kutembelea muungano wa ufalme wa Uingereza na mazoezi ya kubeba jeneza la malkia kutoka kasri ya Buckingham kwenda ukumbi wa Westminster yataendelea. Katika siku ya tano, jeneza litabebwa kutoka Buckingham hadi Westminster ambapo misa itafanyika na hivyo kufanya taratibu za maziko kukamilika, ambapo siku ya sita hadi siku ya mazishi mwili wa malkia utabakia kasri la Westminster kwa siku 3, ambapo umma utapata nafasi ya kutembelea na kutoa heshima za mwisho. Hata hivyo, katika siku hiyo hiyo ya sita, mazoezi ya mazishi yatafanyika na viongozi wengine na watu mashuhuri kutoka kote ulimwenguni watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Kutokana na mwongozo wa msiba wake, siku ya mazishi itakuwa siku ya mapumziko kitaifa, na endapo itaangukia siku nyingine ya mapumziko ama weekend, hakuna siku nyingine ya ziada itakayoongezwa ili kufidia. Maziko ya Malkia Elizabeth yanatarajia kufanyika Westminster Abbey na ibada ya mwisho itafanyika kanisa la Mtakatifu George kwenye kasri la Windsor Castle. Kisha malkia atazikwa kwenye kanisa la kumbukumbu ya Mfalme George wa sita. Kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kinatabiriwa kubadili sio tu siasa za Uingereza bali sehemu kubwa ya ulimwengu, na wakati huu ambapo malkia amefariki dunia. Kiti cha enzi kitapitishwa mara moja bila sherehe yoyote kwa mrithi Charles, mkuu wa zamani wa Wales, lakini zipo hatua kadhaa za kiutendaji na za kiutamaduni ambazo lazima azipitie ili kutawazwa kuwa mfalme. Moja kati ya vitu vya kwanza atakavyofanya ni kuamua kama atatawala kama Mfalme Charles wa tatu au kuchukua jina lingine, ambapo ana uamuzi wa kutaka kutumia mojawapo ya majina ikiwemo la babu yake George wa sita aliyekuwa akiitwa Albert, ambaye alitawala kwa kutumia mojawapo ya majina yake ya kati.
Charles anaweza kuchagua kutoka kwa mojawapo ya majina yake manne: Charles, Philip, Arthur au George. Na ikumbukwe si yeye pekee ambaye amewahi kutakiwa kubadilisha jina lake, na licha ya yeye kuwa mrithi wa kiti cha enzi, Prince William hatakuwa mkuu wa Wales moja kwa moja, ila itamlazimu pia kurithi jina lingine la baba yake, Duke of Cornwall. Kufuatia mabadiliko hayo, mkewe Catherine sasa atajulikana kama Duchess of Cornwall na kutakuwa na jina jipya pia la mke wa Charles, yaani Malkia Consort, jina ambalo hutumiwa na mwenzi wa mfalme. Hata hivyo, katika muda wa saa 24 au zaidi baada ya kifo cha mama yake, Charles atatangazwa rasmi kuwa mfalme wa hii itafanyika katika kasri la St James huko London, mbele ya baraza la sherehe linalojulikana kama baraza la kukabidhi mamlaka linaloundwa na wajumbe wa baraza la siri, kikundi cha wabunge wakuu wa zamani na wa sasa na wenzao, baadhi ya watumishi waandamizi wa serikali, makamishina wakuu wa Jumuiya ya Madola na meya wa London. Inaarifiwa kuwa zaidi ya watu 700 wana haki ya kuhudhuria, lakini kutokana na ilani hiyo fupi, huenda idadi halisi ikawa ndogo, kwani katika baraza la kukabidhi mamlaka mapema mwaka 1952 ni watu 200 pekee waliohudhuria hafla ya kutangazwa kwa mfalme, ingawa utamaduni wa taifa hilo hautamruhusu mfalme kuwepo. Aidha, katika mkutano huo kifo cha Malkia Elizabeth kitatangazwa na rais wa baraza la siri, anahisiwa kuwa ni mbunge Penny Mordaunt, na tangazo hilo litasomwa kwa sauti, lakini maneno ya tangazo hilo yanaweza kubadilika. Kwa utaratibu wa kitamaduni pia kutakuwa na sala, ahadi, kumpongeza mfalme aliyetangulia na kuahidi kumuunga mkono mfalme mpya. Tangazo hili kisha linatiwa saini na watu kadhaa wakuu wakiwemo waziri mkuu, askofu mkuu Canterbury na kansela. Na kama ilivyo kwa sherehe hizi zote, tahadhari ni kwamba yanaweza kuwepo mabadiliko ya kuongezwa au kusasishwa kama ishara ya enzi mpya. Baraza la kukabidhi mamlaka litakutana tena na kwa kawaida siku moja baadaye, na safari hii mfalme atahudhuria akiwa na baraza la siri na hakutakuwa na uapisho kama ilivyo kwa mwanzoni mwa utawala wa mfalme wa Uingereza kwa mtindo wa wakuu wengine wa nchi kama vile rais wa Marekani na kadhalika. Hata hivyo, kutakuwa na tamko lililotolewa na mfalme mpya kutokana na mila ya mwanzoni mwa karne ya 18. Yeye atakula kiapo cha kuhifadhi kanisa la Scotland na baadhi ya shamra shamra za wapiga tarumbeta. Tangazo la Charles kwa mfalme mpya litatolewa na kwenye roshan juu ya mahakama ya Friar katika eneo la kifalme la St James na afisa anajulikana kama Garter King of Arms. Garter King of Arms atasema, "Mungu muokoe mfalme." Na kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1952 wimbo wa taifa atakapopigwa na maneno atakayosemwa ni "Mungu muokoe mfalme." Kisha risasi zitapigwa katika eneo la Hyde Park ulipo mnara wa London na upande wa meli za wanajeshi wa majini nao watafanya hivyo. Kisha tangazo la kumtangaza Charles kama mfalme itasomwa Edinburgh, Cardiff na Belfast. Historia inaonyesha kuwa ishara ya juu ya kukabidhi mamlaka itakuwa ni kutawazwa, ambapo sasa Charles atavikwa taji rasmi, na kutokana na maandalizi yanayohitajika, kutawazwa hakuwezi kutokea mara tu baada ya Charles kukabidhiwa madaraka, maana Malkia Elizabeth alirithi kiti cha enzi Februari mwaka 1952, lakini hakutawazwa hadi Juni mwaka 1953. Kwa miaka 900 iliyopita kutawazwa kumefanyika kwa William the Conqueror aliyekuwa mfalme wa kwanza kutawazwa huko Westminster Abbey, na sasa Charles atakuwa wa 40, na huduma ya kidini ya kanisa la Kianglikana itafanywa na askofu mkuu wa Canterbury. Katika kilele cha sherehe hiyo ataweka taji la dhahabu la St Edward juu ya kichwa cha Charles lililoanzia mwaka 1661 kikiwa ndicho kitovu cha vito vya taji kwenye mnara wa London, na kwa sasa huvaliwa na mfalme pekee wakati wa kutawazwa kwenyewe kutokana na kuwa na uzito wa kilogramu 2.23. Hatimaye mfalme mpya atakula kiapo cha kutawazwa mbele ya ulimwengu huku watu wakiwa wanatazama wakati sherehe hiyo ikiendelea, na atapokea taji la umbo la duara na fimbo kama ishara ya jukumu lake jipya atakalopewa na askofu mkuu wa Canterbury ambaye ataweka taji imara la dhahabu juu ya kichwa chake. Charles sasa atakuwa mkuu wa Jumuiya ya Madola yenye nchi huru 56 na watu bilioni 2.4 kwa nchi 14 kati ya hizo ikiwemo Uingereza, na zikijulikana kwa jina la Jumuiya ya Madola, ambazo nyingine ni Australia, Antigua and Barbuda, Bahamas, Belize, Canada, Grenada, Jamaica, Papua New Guinea, St. Christopher na Nevis, St. Lucia, St. Vincent na Grenadines, New Zealand, Solomon pamoja na visiwa na Tuvalu. Kwa stori nyingine za namna hiyo, naomba ujiunge na mimi, subscribe channel yetu ya YouTube ijulikana kwa jina la Simulizi na Picha.
Mpaka wakati mwingine, simulizi wako si mwingine ni mimi Mchox International ama MC Mchox. Bye bye.